Wananchi wote tuyatumie masoko yetu, wale ambao wana bidhaa wapeleke bidhaa zao katika masoko. Tuamini kwamba masoko yale yameharamika kwa kiasi kikubwa, serikali imeharamika kwa kuweza kuweka masoko yale. Kwa hivyo bado tuende katika masoko. Tunawashauri wote ambao wana biashara ndogo ndogo waache kufanya biashara zao katika maeneo ambayo sio rasmi, lakini waende katika vituo, ili vile vituo sasa yale malalamiko ya wajasiriamali walioko katika maeneo yale kwamba hawapati, wananchi hawendi kwa wingi, tunasema kwamba zile ni hospitali za wilaya. Kwa hivyo wananchi waweze kuvitumia vituo vyetu vya afya ambavyo vipo katika maeneo yetu ya karibu. Lakini sasa hivi tunachokiona kwamba wananchi wengi wanavutika katika zile hospitali zetu za wilaya, ndio maana ukaona mrundikano katika zile hospitali zetu za wilaya huko mkubwa sana. Lakini tuseme kwamba vituo vyetu vya afya bado vipo na vipo imara na vinaendelea kufanya kazi na watumishi wapo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa hivyo wananchi waende katika vituo vya afya, lakini vituo vya afya akiona ipo haja sasa ya kupelekwa katika hospitali zile kubwa za wilaya, basi watawafanyia transfer na kuwapeleka.
Nishafanywa huduma alhamdulillahi rabbil alamin, maumivu tu. Huduma alhamdulillah yaenda vizuri.
Tunashukuru Rais kwa matibabu yake anotuletea. Tunapewa chakula kwa time asubuhi na usiku kwa time.